Tutoke kwenye kumheshimu tu mtu akiwa anafanya kazi serikalini. Mataifa yaliyoendelea ambayo yana GDP kubwa, vijana mkipeleka posa mnachumbia, akapeleka mtoto wa mkulima, mtoto anayefuga, afa akapeleka na mtoto wa mtumishi wa umma. Actually mtoto wa mtumishi wa umma anakuwa regarded ni maskini kuliko yule aliyeko kwenye sekta binafsi. Yeah. Kwa hiyo tutoke kwenye kuona huyu ni machinga, na ndio maana mnaona hizo modernization kwenye hizo business ambazo Mheshimiwa Rais anawekeza billions of money. Kila wakati akigusa fedha ambayo inaenda kwenye matumizi mengine, anasema hakikisheni mnaweka fedha kwenye fungu, kwenye kundi la wamachinga. Ndio maana mmeona last budget almost 45 billion alisema hizi ziende kwenye wamachinga, zitaweka maeneo ya biashara, lakini pia na mitaji. Na hao watu formalization ikishafanyika wakafahamika, wapate access ya fedha. Hawa watu mnaoita wamachinga wengine wana first class kwenye masomo yao. Yeah. Actually hata baadhi ya walioko serikalini walikuwa wanaangalizia kwenye mmoja ambaye ni ameamua kujiajiri. Hii habari ya ajira serikalini isiwe inahusianishwa na cheti cha mtu kwamba alipataje. Kuna mtu atakuwa anaajiri watu wengine kama serikali inavyofanya na ni msomi.
Nukta TV.